Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni takriban miezi 7 sasa imekatika tangu mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada mjasiriamali Zarina Hassan almaarufu kama Zari the Boss Lady kuweza kuisha, na kama utakumbuka vizuri ni baada ya Zari kuamua kutuma lile ua jeusi siku ya wapendanao Valentine, na kusema kwamba imefikia muda ni kwamba amevumilia mengi sana kwenye mahusiano ambayo amewahi kuwa na Diamond. Kwa hiyo ambacho ameamua ni kuamua kumove na kumwacha Diamond aweze kuendelea na mambo yake ya kidunia ambayo ameshindwa kuyaacha, lakini akasema kwamba pamoja na yote hayo still Diamond atabaki kuwa mzazi mwenzie, kwa hiyo atampa ile respect ambayo anataka kuipata na hataweza kumuonyesha kiburi pia. Na baada ya hapo ni kwamba baadhi ya watu walipambana kuweza kuhakikisha kwamba wanayarudisha mahusiano hayo. Kama utakumbuka vizuri, Babu Tale ni mmoja ya watu ambaye aliamua kabisa kufunga safari na kwenda South Africa kwa ajili ya kujaribu kuongea na Zari ili aweze kuyarudisha mahusiano hayo ambayo Watanzania wengi waliyapenda na kutamani aweze kuendelea pia, lakini jitihada hizo ziligonga ukuta na mahusiano hayo yakashindwa kurudi mpaka leo tunasema ni miezi 7 ambapo wameweza kuachana na hakuna mahusiano yoyote zaidi ya kusema kwamba ni mzazi mwenzie na still maisha yanaendelea. Lakini sababu kubwa inawezekana ilikuwa ni baada ya story kwamba Diamond amecheat kuweza kuvuja. Inawezekana zilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vimemfanya Zari kupata hasira na Diamond, lakini pia story za wanawake kibao ambazo zilikuwa zikiendelea pia ni moja ya vitu ambavyo vinawezekana zimemfanya Zari kuweza kuamua ku move on na maisha mengine kuendelea pia. Na baada ya hapo Zari hajawahi kuonekana kama ana mtu mwingine ambaye ameamua kujiweka sasa, na anaonekana kama ni mmoja wa watu ambaye saizi ameconcentrate kuweza kufanya biashara na maisha pia yanaendelea. Sasa kwenye moja ya clip ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zinamuonyesha Zari yuko na mwanae Tiffah wako nyumbani wanaangalia TV, na ni wakati ambapo wimbo wa Diamond wa Baila ambao amefanya na Miri Ben Ali unaendelea kupigwa kwenye TV, ndio ambapo Tiffah anaonyesha jinsi gani ambavyo anamkumbuka babake, na hii inaonyesha kwamba wote wawili wamemiss Diamond kwa sababu jinsi ambavyo anaongea baada ya kuona hiyo video inaonyesha moja kwa moja ni kwamba wamemkumbuka Diamond, wamekumbuka uwepo wa Diamond, na ndio maana wamefurahia baada ya kuona wimbo huo kwenye TV, na inaonyesha jinsi gani ambavyo wako happy pia kuuona huo wimbo. So inawezekana kabisa moja kwa moja ni kwamba Zari pamoja na Tiffah wamemkumbuka sana Diamond na wanatamani jamaa aweze kurudia kwenye maisha yao na mambo mengine yaweze kuendelea pia. Swali ni kwamba je, Diamond akirejea saa hizi inawezekana Zari akakubali kwamba amesamehe na maisha yaweze kuendelea pia, au bado time ya kuweza kukubali pia ili maisha pia yaweze kuendelea pia? So ni moja ya vitu ambavyo vimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, nikasema anyways tukujuza wewe ambao unafuatilia na uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kutrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Zari pamoja na Diamond Platnumz. So anytime chochote ambacho hujakitegemea kinaweza ikatokea kati ya Diamond pamoja na Zari na Hassan Zari the Boss Lady ambaye mpaka sasa hizi wana watoto wawili, namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan.
Who's that? Papa. He's my papa. My papa. My papa. My papa. Don't give me an attitude, my papa.
Tea with Papa.
Latifa's growing up. And that's what's up. Obrigado.
Like the hell?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.